Yafahamu maisha ya mtukutu, korofi, jeuri na kiburi, mwenye misimamo mikali ya kisiasa, Donald John Trump. Aliwahi kuwa rais wa zamani wa Marekani kabla ya kuondolewa ikulu ya Marekani, White House, na rais wa Marekani Joe Biden. Donald Trump alizaliwa Juni 14 mwaka 1946 huko Jamaica Estate, Queens, karibu kabisa na New York City, Marekani. Donald John Trump ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano wa mzee Freddie Trump na bibie Mary. Kaka yake mkubwa aitwaye Freddie Jr alifariki dunia mwaka 1981 kutokana na unywaji wa pombe kupindukia, lakini pia kutokana na uvutaji wa sigara uliopindukia. Donald Trump anasema kitendo hicho cha kaka yake kufariki dunia kwa sababu ya ulevi ndicho kinachofanya yeye kujiepusha zaidi na unywaji wa pombe pamoja na uvutaji wa sigara. Baba yake Donald Trump, mzee Freddie Trump, kiasili yeye ni Mjerumani, lakini mama yake Mary asili yake ni Scotland. Donald Trump alizaliwa na kukulia katika jiji la New York, Marekani. Alisoma na kuweza kupata shahada yake ya kwanza ya uchumi katika shule ya uchumi ya Wharton ya chuo kikuu Pennsylvania mwaka 1968. Donald Trump aliingia kwenye orodha ya matajiri wenye umri mdogo zaidi duniani mwaka 1971 baada ya kukabidhiwa kampuni ya ujenzi ya baba yake Freddie Trump, na baadaye aliweza kuibadilisha jina na kuiita jina la The Trump Organization. Trump ni mwenyekiti na rais wa jumuiya ya The Trump Organization ambayo ni kampuni ya ujenzi. Trump alijenga ofisi mbalimbali, hoteli mbalimbali, makasino na viwanja vya golf katika sehemu mbalimbali duniani. Mwaka 1996 mpaka mwaka 2015 Trump aliweza kuandaa mashindano ya urembo ya Miss USA, na hapo ndipo alipoanza kuonekana katika filamu na vipindi mbalimbali vya runinga.
That. For more than 45 years, they were trying to get choice. Obama gave you a weak version that didn't work. It was a joke. I gave you the Mission Act, which is phenomenal, and it's worked out fantastically well. And we now had a 91% approval rating from the vets, our great vets, our great heroes.
Elimu yake ya msingi ilikuwa sio nzuri sana, kwani kutokana na utukutu wake na tatizo la kimaadili aliacha shule akiwa na umri wa miaka 13. Baada ya kuacha shule, baba yake Freddie Trump aliona mtukutu mpe mtukutu mwenzie. Donald Trump alipelekwa katika chuo cha kijeshi cha New York Military Academy kwa Wajeda, ambapo alimaliza sekondari mwaka 1983. Mzee Freddie Trump alipoulizwa kuhusu tabia za mtoto wake Donald Trump alisema, Donald alikuwa mkorofi sana alipokuwa mdogo. Mwaka 2015 Donald Trump alimwambia mwandishi mmoja wa habari kuwa New York Military Academy ilimpa mafunzo mengi ya kijeshi kuliko mtu yeyote yule aliyeingia pale jeshini, na hii ilitokana na utukutu wake Donald Trump. Alisoma chuo kikuu cha Fordham kwa miaka miwili kuanzia Agosti 1964 na kuhamia shule ya biashara katika chuo kikuu cha Pennsylvania ambacho hutoa mafunzo juu ya usimamizi wa ujenzi. Donald Trump hakuandikishwa kupigana vita vya Vietnam, lakini kati ya mwaka 1964 mpaka mwaka 1968 akiwa chuoni alisimamishwa masomo mara 4. Mtukutu Donald Trump. Trump alianza kazi katika kampuni ya baba yake mara baada ya kumaliza chuo. Kampuni hiyo ilikuwa ikijenga nyumba za makazi na kuzikodisha huko Brooklyn na kuweza kujenga nyumba 1200. Trump alinukuliwa akisema, wakati anahitimu chuo mwaka 1968 alikuwa na utajiri wa kiasi cha dola 200,000 za Kimarekani, na mradi wa kwanza mkubwa wa Trump ulikuwa wa Grand Hyatt Hotel mwaka 1978. Mwaka 1981 Trump alinunua na kukarabati jengo huko New York ambapo kwa sasa linajulikana kama Trump Plaza. Mwaka 1983 Trump alikamilisha ujenzi wa Trump Tower yenye ghorofa 58 iliyopo Midtown Manhattan. Mwaka 1978 wakati Trump ananunua eneo hilo na kuweka mipango yake ya ujenzi Kulikuwa na malalamiko na malumbano na majirani zake. Kwa nini Trump anataka kujenga jengo refu kwa kuwanyima haki ya eneo la juu ama eneo la anga majirani zake? Hata hivyo, kupitia kwa mwandishi mmoja wa The News Times aliandika, Trump alifanikiwa kulipata eneo hilo, na huo ukawa ni ushahidi wa kuonyesha kuwa kwa jinsi gani chuma Donald Trump kinavyojua kulazimisha mambo. Donald Trump aliingia madarakani rasmi kama rais wa Marekani kupitia kwa chama chake cha Republican. Ilikuwa ni Januari 20 mwaka 2017, akiwa kama rais wa 45 wa Marekani, akiwa na umri wa miaka 70 na siku 220. Rekodi hiyo ya kutawazwa kama rais wa Marekani akiwa na umri mkubwa zaidi ilikuja kuvunjwa na mrithi wake Joe Biden. Yeye aliapishwa kama rais wa Marekani akiwa na umri wa miaka 78 na siku 61 na kuwa rais wa 46 wa Marekani. Hii ilikuwa ni mnamo Januari mwaka 2021. Akiwa katika utawala wake Donald Trump kama rais wa Marekani, utawala wake ulikuwa ni utawala wenye utata mkubwa sana, utawala usiokosa mijadala ya kuihangaisha dunia mara kwa mara kutokana na kauli na masharti yake magumu na yenye utata mkubwa ndani yake. Mtukutu Donald Trump alikuwa haishi visa. Wakati anajiandaa na uchaguzi wa kugombea urais, moja kati ya kauli zake ambazo aliwahi kuzitoa ni ile kauli ya kusema Waislamu wote ama jamii ya Kiislamu waishio Marekani waondoke Marekani, na wale ambao hawaishi Marekani sio ruhusa, ni marufuku kuikanyaga ardhi ya Marekani. Ambapo siku moja akizungumzia juu ya mashambulizi ya kigaidi yaliyofanywa na watu waliokuwa na itikadi kali katika mji wa San Bernardino katika jimbo la California, Donald Trump alitoa mwito wa kuwapiga marufuku Waislamu wote waishio Marekani na wale wanaoishi nje ya Marekani kukanyaga udongo wa Marekani, akidai ya kwamba kuna idadi kubwa ya Waislamu wanaowachukia wa Marekani. Kauli hii ya Trump ilipingwa vikali sana na watu wengi duniani, kwani ilionekana ni kauli ya kibaguzi dhidi ya jamii ya Kiislamu. Miongoni mwa watu walioshangazwa na kuchukizwa na kauli ile ya Trump ni mkurugenzi wa Baraza la Uhusiano wa Marekani na Waislamu, Nihad Awad. Awad alisema kumsikia Donald Trump akitoa mwito wa kuwapiga marufuku Waislamu wote kuingia Marekani ni jambo la kughafilisha. Afisa kutoka ofisi ya Sheikhul nchini Thailand, Somchai Jewagma, alieleza kuwa Marekani ina uhusiano wa kiuchumi na nchi za Kiislamu na kwamba wapo mamilioni ya Waislamu nchini Marekani. Alisema kupiga marufuku Waislamu kuingia nchini Marekani ni jambo lisilowezekana. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani wa Malaysia, Nur Jazilan Mohammed, alieleza kuwa kauli ya Donald Trump ni kinyume na maadili ya Kimarekani ya stahamala na demokrasia. Mgombea mwingine wa urais wa chama cha Republic, Jeb Bush, alimwita Trump kuwa ni kichaa, huku mpinzani wake kwa wakati ule kupitia tiketi ya chama cha Democratic Hillary Clinton alisema kauli ya Donald Trump ni ya makosa. Baada ya Donald Trump kuiongoza Marekani kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2021 aliposhindwa katika uchaguzi mkuu wa Marekani na mpinzani wake Joe Biden kupitia tiketi ya chama cha Democratic, Donald Trump alionekana kutoridhishwa na matokeo yale ya uchaguzi huo. Aliendelea kupinga vikali utawala wa Joe Biden kwa nguvu kubwa mno, huku akirusha vijembe na madongo kuupa dosari utawala wa Joe Biden. Ujio wa Donald Trump katika ikulu ya Marekani, White House, mwaka 2024. Trump alitangazia dunia kurudi kwa kasi kubwa katika ikulu ya Marekani mwaka huu. Lakini wakati Donald Trump anawaza kurudi White House, chama chake cha Republican kimeingia kwenye migogoro ya wao kwa wao katika maeneo mengi ya Marekani yanayotawaliwa na uasi. Baadhi ya maafisa wa mikakati wanasema yanawezekana kuharibu nafasi ya chama hicho kurejea tena White House. Shirika la habari la Reuters lilizungumza na zaidi ya watendaji 50, wanaharakati na maafisa wa chama katika majimbo ya ushindani ya Arizona, Georgia na Nevada ambayo Trump Alipoteza kidogo mnamo mwaka 2020 katika uchaguzi mkuu wa Marekani, North Carolina ambayo alishinda, na katika jimbo kuu la msingi la South Carolina. Wakati Donald Trump anaendelea kutafuta ushawishi wa kurudi White House kwa kishindo kikubwa, Trump aliwaahidi Wamarekani kwamba anaweza kuisimamisha vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi ndani ya siku moja tu ikiwa atachaguliwa tena kuwa rais wa Marekani. Aliyasema hayo akiwa mbele ya umati wa wafuasi wake wakati wa kongamano la kila mwaka la viongozi wa kihafidhina. Trump alisema, "Nitatatua tatizo na nitalitatua haraka iwezekanavyo na haitachukua zaidi ya siku moja. Ninajua vyema nitakachosema kwa pande zote mbili." Mtukutu Donald Trump. Swali ni je, Donald Trump ataweza kurudi tena Ikulu kwa maana ya White House ya Marekani? Na je, kama atafanikiwa kurudi tena White House na kuwa rais wa Marekani kwa mara nyingine, ataweza kweli kuimaliza vita ya Urusi na Ukraine? Unafikiri Trump atawaambia maneno gani hayo Urusi na Ukraine?
But why didn't he do it 4 years ago? Why didn't you do that 4 years ago, even less than that? Why didn't you do it?
I am not.
You were vice president. You keep talking about all these things you're going to do and you're going to do this, but you were there just a short time ago and you guys did nothing. You know, Joe, I ran because of you.
We did.
I ran because of Barack Obama, because you did a poor job. If I thought you did a good job, I would have never run. I would have never run. I ran because of you. I'm looking at you now. You're a politician. I ran because of you.
Maswali ni mengi sana juu ya uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2024. Majibu yanasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Novemba 5 mwaka 2024. Donald Trump atarudi tena madarakani? Mwandaji na msimuliaji wa makala hii fupi ya Donald Trump ni mimi Ibrahim Rajab.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.